Hapa ni katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara ambapo hii leo mkuu wa mkoa wa Manyara Charles Makongoro Nyerere ameweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ujio wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambapo atakuwa na ziara ya siku mbili mkoa huu wa Manyara akianza na wilaya ya Babati tarehe 22, lakini pia pamoja na wilaya ya Simanjiro kuzungumza na wananchi, lakini pia atakutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kutoka hapa mkoa wa Manyara, mimi naitwa Charles Mangwe na hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara.
Ndugu wanahabari, nimewaiteni hapa leo kuwapa taarifa ya muhimu sana ili ujumbe ninaokusudia kuwapa uweze kuwafikia wananchi wa mkoa wa Manyara na wananchi wengine wa maeneo ya jirani na mkoa wa Manyara. Ndugu wanahabari, napenda kuwafahamisha kuwa mkoa wa Manyara umepata bahati na heshima kubwa sana ya kutembelewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye atakuwa katika mkoa wa Manyara kwa ziara ya siku mbili, ambapo tarehe 22 mwezi huu wa Novemba mwaka huu 2022 Mheshimiwa Rais atakuwa katika wilaya ya Babati, na tarehe 23 mwezi huu Novemba wa mwaka huu 2022 Mheshimiwa Rais atakuwa katika wilaya yetu ya Simanjiro. Katika ziara yake hiyo, Mheshimiwa Rais atatembelea miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika mkoa wetu wa Manyara, pamoja na kuzungumza na wananchi kupitia mikutano ya hadhara utakaofanyika kwenye viwanja vya Kwaraa hapa Babati, na baadaye pia atakuwa na mkutano mwingine wa hadhara atakuzungumza na wananchi pale Mererani. Hivyo nitumie fursa hii kuwataka wakazi wa mkoa wa Manyara kujitokeza kwa wingi kushiriki katika ziara hiyo. Kutokana na ugeni huo mkubwa tunaotarajia, ninawasihi sana wananchi wa mkoa wa Manyara kujitokeza kwa wingi kushiriki katika ziara hiyo.